Kwa nini kuna ushindani mdogo nchini Tanzania? Kwa mfano, mpaka sasa tunapozungumza, mgombea wa chama kikubwa cha Mapinduzi CCM anashindana na Chauma, chama ambacho sera yake ni ubwabwa. Anashindana na TLP chini ya mgombea ambaye jina lake ninalo hapa, Bwana Eustace Rwamugira, lakini anashindana na majina ambayo si makubwa katika siasa. Swali linaibuka, Chadema wako wapi? Lakini hata ACT mgombea wake haonekani. Lakini chama ambacho kingeleta changamoto ya kutosha, changamoto nzuri ni Chadema. Sasa tutajibu swali hapa, kwa nini kuna upinzani mdogo Tanzania? Upinzani umekwenda wapi? Katika uchaguzi tunashuhudia TLP ndio wanaonekana kuwa wapinzani wakuu. Tunashuhudia Chauma kikionekana kuwa ndicho kiko mstari wa mbele. Tunakwenda kujibu swali, kwa nini kuna upinzani mdogo Tanzania? Upinzani mdogo Tanzania huu tunaoshuhudia leo umesababishwa na awamu iliyopita, umesababishwa na serikali iliyopita. Katika serikali hiyo, mojawapo ya wahusika wakuu ni Humphrey Polepole. Analo jina, ukimuita hukasirika, na mimi nitamuita ili akasirike, Chakubanga. Upinzani mdogo unaoonekana leo, chanzo ni kipindi kilichopita, Polepole akiwa sehemu. Katika serikali iliyopita palijengwa hofu, shughuli za kisiasa zilisimamishwa. Lakini kabla ya awamu iliyopita, awamu ya Kikwete, vyama vya upinzani vilikuwa kiasi cha kufikia hatua ya kuungana. Wapinzani walikuwa wapinzani. Lakini baada ya awamu ya akina Chakubanga, upinzani ulianza kuzorota. Kwanza, mikutano ya kisiasa, shughuli za kisiasa zilitajwa zifanyike kipindi cha uchaguzi tu. Lakini ndipo neno watu wasiojulikana lilipoanza kuibuka. Wanaharakati wengi walipotea, lakini hii iliwapa hofu vijana wengi ambao walikuwa wanataka kuingia katika harakati za upinzani. Wengi walipotea, lakini wale ambao hawakupotea walipatwa na kile kinachoaminika kwamba walinunuliwa, kwa sababu tulianza kushuhudia wapinzani wakihama Chadema, CUF, na kujiunga na Chama cha Mapinduzi, ikiaminika kwamba wanaunga mkono juhudi, lakini inaaminika walinunuliwa. Chakubanga alikuwa sehemu ya jambo. Hata Mbowe alitaka kununuliwa, lakini kikubwa, wale ambao walikataa kuondoka kuunga mkono juhudi walinyang'anywa ama walishindwa wote katika uchaguzi wa mwaka 2020. Polepole akiwa sehemu ya serikali, wote walishindwa. Alishindwa Zitto Kabwe, alishindwa Halima Mdee na wengine wengi vinara nguli walipoteza. Lakini katika kipindi hicho ndipo yaliwekwa mambo ya leseni ya kurusha maudhui, sheria za mtandaoni, online TV zilizokuwa zikikosoa ama ambazo hazikutambua kwamba sasa nyakati zimebadilika, zilikiona cha mtema kuni, zilikiona cha moto. Kwa hivyo yaliyotokea katika kipindi kilichopita yaliuzoofisha upinzani. Hii ni sababu ya kwanza naeleza kati ya sababu mbili nilizonazo kwa nini leo hii tunashuhudia upinzani mdogo na nini hatima. Msikilize mwalimu. Katika kipindi cha Polepole, serikali iliyopita, walioongea walikipata cha mtema kuni, walifurahia maisha walionyamaza. Kuinamisha kichwa ilikuwa sehemu ya maisha ya kila siku. Ole wako unyanyue mabega. Watu walianza kubadilika. Wakati wa awamu ya Kikwete watu walilalamika hadharani. Sasa watu wakaanza kulalamika kwa siri, hawalalamiki hadharani, wanalalamika peupe. Wakaacha kulalamika, wakawa wanalalamika kwa siri katika maeneo yaliyojificha, katika vijiwe vya kahawa, chumbani, mtu analalamika na mke wake chumbani. Kwa hiyo watu ilifikia hatua wakanyimwa hata uhuru wa kufahamu kinachoendelea bungeni. Bunge live lilizuiliwa. Polepole kwa sehemu ya mambo haya. Kwa hivyo upinzani ulizorofika vibaya mno, tofauti na ilivyokuwa mwaka 2015. Chadema ikawa na mbunge mmoja tu. Kwa hivyo kwa nini leo tunashuhudia upinzani mdogo? Sababu ya kwanza ni hofu, hofu ya mambo yaliyopita. Kumbe sababu ni serikali iliyopita iliuzoofisha upinzani ghafla kabisa. Upinzani uliokuwa umechanua ukadondoka. Sababu ya pili, tunashuhudia upinzani mdogo kwa sababu watu hawafahamu kama sasa mambo yamebadilika, hawazielewi 4R za Rais Samia Suluhu Hassan. 4R tumeshindwa kuzielewa 4R, ndio sababu tunashuhudia upinzani mdogo. Alipoingia madarakani Samia, Aliamua kuyaondoa yote yaliyopita, akaja na 4R. Sasa 4R hizi tunashindwa kuzielewa, tunashindwa kuzifahamu. Kupitia 4R hizi tunaweza kujiuliza mambo, elewa 4R. Sasa wote kwa pamoja kama taifa tuegemee katika 4R. Muulize hata kiongozi wako nini maana ya 4R, huenda hafahamu. Katika 4R tuna reconciliation, maliziano. Tufanye maliziano, ustahimilivu, kuvumilia, mageuzi, tuna rebuild, yani kujenga taifa. Imani yangu kupitia 4R tunaweza kurejesha tena upinzani, tukifanya maridhiano, tukiwa na ustahimilivu, kija na mageuzi, kija na ujenzi wa taifa, tutakwenda mbele. Reconciliation, resilience, reform and rebuild. Kupitia maridhiano tutauona upinzani ukiinuka tena. Kwa hivyo uko chini leo hii sababu ya hofu ya mambo yaliyopita. Lakini sababu ya pili ni kushindwa kuzielewa 4R. Tuzielewe 4R, tuingie katika 4R, tufanye maridhiano, tujenge nchi.